Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Waislamu popote mnapotutazama, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, tunakushukuruni nyinyi Waislamu wenzetu mliochangia na mnaoendelea kuchangia duniani. Kila aliyetoa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na yule ambaye hakutoa kwa sababu hana, Mwenyezi Mungu amjalie kupata riziki ya halali, na wale wenye maisha magumu Allah awaondolee ugumu duniani na kesho awaondolee ugumu wa Kiyama. Na inshallah Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama awafanye wote Waislamu waliochangia mkutano huu na wanaoendelea kuchangia wawe chini ya kimvuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa leo, alhamdulillah, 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 Allahu akbar. Namshukuru Mungu leo tuko na Sheikh Kipozeo. Naposema Sheikh Kipozeo usije ukafikiri ni mtu tu wa kawaida kawaida, ni mwanachuoni. Dunia inamjua, Tanzania inamjua. Ni miongoni mwa masheikh wamefanya kazi kubwa toka wakati Al-Malidi, akiwepo marehemu Said Liko, Habib Othman Mazinge, marehemu Ngariba, Sheikh Kawemba. Hawa ndio masheikh waanzilishi wa mihadhara. Wamefanya majadiliano mazito na baadhi ya Wakristo na wamesilimisha maelfu ya watu, lakini Mungu ndiye atakayewalipa, sio mimi wala wewe. Sasa siku ya tarehe 27 kama tulivyokwisha kusema, tutakuwa na kongamano kubwa la kimataifa la kihistoria ambalo halijawahi kufanyika kwa Tanzania. Linakusanya wahubiri wote, mashehe wote na baadhi ya wahubiri mbalimbali nchi za jirani. Sheikh Kipozeo ndiye atakayesimama na kuombea dua kama alivyosema juzi Sheikh Mazinge, viongozi wa dini wote waliotangulia mbele ya haki, akiwemo Sheikh Said Liko, marehemu Sheikh Magezi Shabani Malanda, Sheikh Othman Matata, ananikumbusha shekhe wangu yule alikuwa mtaalamu wa science ndani ya Quran, Sheikh Sharifu Junedi, marehemu Kasim Juma na wengine mashekhe wengi, Omar Bashir, Ahmed bin Ahmed bin Juma aliyekuwa mufti wa Tanzania, Sheikh Simba na mashekhe wengi sana, shekhe wengi waliotangulia mbele ya haki, hatuwezi kuwatamka hapa wote. Shekhe huyu Kipozeo ndiye atakayeongoza dua hiyo, na wale walioko nje ya nchi, biidhnillah, kwa uwezo wa Mungu tutakuwa wazi siku hiyo, tutakuwa live kupitia online yetu. Sheikh atawaombea dua wote, ili mradi ni kazi ya Mungu iende kama inavyotakikana. Lakini tunachotaka kusema kwamba bado tunahitaji michango yenu ya hali na mali, kwa sababu tumefikia pazuri, uwanja tumelipa, ukumbi tumelipa, milioni 2 imeshalipwa inshallah, alhamdulillah. Matangazo mengine tayari upande wa flyers. Tunachodili sasa ni kuanza kushughulika na vyombo vya habari vya kitaifa na vya kimataifa. Kupeleka jingo moja kwenye chombo cha habari kulipiga kwa siku moja ni milioni 1, kwa sababu itapigwa mara tatu. Likipigwa ni shilingi 300,000, likipigwa 300,000, likipigwa mara tatu maana ni milioni 1. Kwa maana nzima tunahitaji kupeleka vyombo vya habari vinne. Sasa fanya hesabu, likipigwa ndani ya wiki ni karibuni TV moja au chombo kimoja cha habari kinagharimu karibuni milioni 3. Na lengo kufanya matangazo kwa wingi, kila jambo linatakiwa matangazo. Kwa hiyo tunachohitaji ni kuweza kufanya majumuisho au matangazo yatakayoweza kuleta tija katika jamii. Ndugu yangu Muislamu, usikome, pepo ya Mungu iko wazi na Mungu anahitaji waja wake ambao wenye ucha Mungu. Kama umeweza ndugu yangu Muislamu ukasponsa mpira, ukafadhili musician, ukafadhili mambo mengi ya anasa, kwa nini unaonaje wewe usiwe mfadhili wa dini ya Mungu kwa kile kidogo unachopata, kwa kile kikubwa unachopata? Chochote Allah alichokuruzuku, kata kidogo mpe Mwenyezi Mungu. Hii kazi sasa itakuwa endelevu. Na bahati nzuri maulama kama kina Sheikh Kipozeo tuko nao. Hawa ni watu wakubwa, lakini si watu wenye kujitutumua. Wallahi billahi. Sheikh Kipozeo angelikuwa upande mwingine kwa mamlaka aliyokuwa, elimu aliyokuwa nayo ya dini, basi huyu sheikh ingekuwa kwenda kumuona ni shughuli. Yaani huu ni ukweli. Mimi nilikuwa Mkristo, najua ingelikuwa kumuona Sheikh Kipozeo paka kwa appointment tena muda maalum, angekuwa na secretary wake hapa, angekuja na watu wamemzunguka.
Lakini maskini ya Mungu shekhe kajishusha kabisa, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa Umar bin Khattabi, kama alivyokuwa Uthman bin Affan. Sasa hii ndio sifa ya wanavyuoni. Kwa hiyo jamani, tunachosema kazi ya Mungu ina mitihani. Msione watu kama hawa wanazekea kwenye dini na Allah amewapa elimu, wanafia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Na tumuombe Mungu inshallah awafishe mashaikh wetu katika dini ya Allah. Kuna watu wengine wamesoma dini lakini wameshindwa kuifuatilia, kwa sababu nafasi ya dini, ukikaa kwenye dini kwa nchi zetu za Afrika umechagua tiketi ya umaskini. Huu ndio ukweli ulivyo. Kwa hiyo tunakuombeni namba zetu hapo zinapita za mchango. Ukiwa nje ya nchi, ukiwa ndani ya nchi, wewe changia. Itatoka namba Saidi Nestori Mwaipopo, na sadaka inafika katika mikono salama na inafanya kazi tunayoikusudia. Nambari yetu ni 0756 36 19 06. Muda wowote ukiwa usiku, mimi nalala saa 9, piga simu nitapokea kwa WhatsApp. Ukitaka kupiga simu ya kawaida wewe piga tu vyovyote, message tuma vyovyote. Mimi nafanya kazi ya Mungu. Ukimtaka shekhe utampata vyovyote atakavyokuwa. Mimi niishie hapa, na leo Shekhe Kipozeo atakuombeeni dua kwanza fupi sana hapa hapa. Alafu kila atakayeombewa dua hii inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Kwa mimi nasimama nimkaribishe shekhe. Shekhe, karibu sana inshallah. Mimi nimefurahi sana, nimekuona shekhe, nimefurahi sana sana sana.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa jumla, ni wale wanaotutazama na kutusikiliza tunayoyasema. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli kama alivyozungumza ndugu yetu Sheikh Mwaipopo, tumeghafilika mno na jambo la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unahitajika ukumbusho, na kama alivyowataja wakongwe hapo wa mambo ya mihadhara, kwa kweli Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema,
Amin.
akina Sheikh Abubakri Mwilima, akina Sheikh Uthman Matata, akina Ustadhi Ngariba Musa Fundi, na Ustadhi Riko na wengine. Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema, na wengine bado wapo kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minal mu'minina rijal. Katika sura ya 33 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi wazi, anasema minal mu'minina rijal, katika Waislamu kuna watu madhubuti. Rijali ya hapo sio wanaume, hata akiwa mwanamke anahesabika katika fungu la kiume tu, kwa sababu mwanaume sifa yake ni kushinda, sio kushindwa. Kwa hiyo minal mu'minina rijal, katika Waislamu kuna watu madhubuti kweli kweli. Sadaqu ma ahadullah alayhi, wanatekeleza kwa vitendo yale waliokubaliana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tulikubaliana na Mwenyezi Mungu kwamba tukishafika hapa katika dunia tutafanya anayoyataka yeye na tutaacha anayoyakataza yeye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawasifu wale wenye msimamo, ndo wanaokusudiwa hapa. Watu wenye msimamo ndio rijal, minal mu'minina rijal. Katika Waislamu kuna watu wenye msimamo kweli kweli. Sadaqu ma ahadullah alayhi, wanatekeleza kwa vitendo yale waliokubaliana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qada nahba, miongoni mwao wapo ambao washamaliza mkataba wao wa kuishi, washatangulia mbele ya haki. Wa minhum man yantadhir, na miongoni mwao Wamo ambao bado wanasubiri muda wao haujafika wa kuondoka katika huu ulimwengu. Wama badalu tabdila, na wala hawajabadili msimamo wao hata chembe. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao ambao wataondoka katika huu ulimwengu hali ya kuwa wanatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Amen.
Kwa hivyo tusiache tarehe 27 kuhudhuria katika kongamano kubwa kabisa litakalofanyika hapo PTA katika viwanja vya Sabasaba pale. Wahudhurie Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa wingi, waje kusikiliza naswaha mbalimbali zitakazotolewa na watoaji mashekhe mbalimbali, na mimi mwenyewe nikiwemo, na mimi nitakuwemo tena, nitakuwa mstari wa mbele kabisa katika kukumbusha Waislamu na kufanya dua, kuombeana dua.
Mashallah.
Dua ni kitu muhimu sana, kama mlivyoshuhudia, tuliomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aepushe shari katika uchaguzi wetu, na Mwenyezi Mungu akajalia uchaguzi ukapita kwa amani kabisa, na salama kabisa, hakuna problem yoyote. Na sasa hivi watu washasahau jambo la uchaguzi, wanaangalia tu maendeleo ya maisha yao. Ndugu zangu, duniani hapa tumeletwa kama unavyoona Mchina au mzungu akatengeneza kitu kama mobile phone au microphone, lazima akuletee na kitabu kidogodogo cha kukuonyesha utaratibu wa kutumia chombo kile. Basi na sisi baada ya kuletwa katika huu ulimwengu tukaletewa na utaratibu wa maisha, katalogi za maisha, ndio vitabu vya Mwenyezi Mungu. Lazima watu waishi hali ya kuwa wanaongozwa na vitabu vya Mungu. Hawawezi kuishi tu kama wanavyoishi wanyama. Mwanadamu ni kiumbe mukarram, ni kiumbe mtukufu, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika sura ya 17 aya ya 70, walaqad karramna bani adam, kwa hakika tumewatukuza wanadamu. Walaqad karramna bani adam wahamalnahum fil barri wal bahr, na tukawapa akili ya kutengeneza vyombo vya kuwatembeza nchi kavu na baharini mpaka angani. Fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku vitu vizuri vizuri vya kula, mavazi na mambo mengine. Wafaddalnahum, na tukawafanya bora wanadamu, ala kathirin mimman khalaqna, kuliko viumbe wengi tuliowaumba. Tafdhila, wanadamu ni bora zaidi. Kwa hivyo mwanadamu Mwenyezi Mungu kamuumba ni kiumbe bora, lazima ajue kuwa yeye ni kiumbe bora, anatakiwa aishi vizuri hapa duniani na huko tunakokwenda akhera akapokelewe vizuri zaidi. Kwa hiyo huwezi kupokelewa akhera vizuri zaidi isipokuwa umeandaa hapa hapa tulipo duniani. Hilo ndio lengo. Tunataka kuwakumbusha Waislamu na wasio kwa Waislamu kwamba hapa duniani ni sehemu ya kupita tu. Kwa hiyo wahudhurie kwa wingi tarehe 27 katika kongamano letu ili wapate faida mbalimbali na wapate faida ya dua. Dua kitu kikubwa. Adduau silahul mu'min, dua ni silaha ya Muislamu. Kwa hiyo ukiwa na mambo mbalimbali, inshallah Mwenyezi Mungu kwa dua tutakazoziomba Mwenyezi Mungu anaweza akakuondoshea tatizo lako. Usiache kuhudhuria katika kongamano. Hii ndiyo ilikuwa ombi langu kwenu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kuyafanya yale yanayoyapenda na kuyaridhia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.